Kubwa zaidi wewe kama Mkristo ama wewe kama muumini, wewe ambaye umeokoka na unamwamini Yesu, tuishi dunia hii na zaidi tuone ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
So tutaangalia katika maandiko sehemu fulani. Najua maandiko mengi yapo ambayo yanaelezea huu ufalme wa mbinguni. But today we shall check on the parable of Jesus according to Matthew 25. Amen. It talks about the 10 virgins. Ambapo tunaambiwa kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10. Amen. Wacha tusome hapo and then tutasonga mbele. Matthew 25 kuanzia hapo 1 na hiyo parable inaenda hadi hapo hadi 13. Now, wacha tusome. Biblia yangu ni ya Kizungu, so tutasoma tu hivyo. So Matthew chapter 25 verses 1 through to 13. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. When the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. And at midnight there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, Give us your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered, saying, No, so, lest there be no enough for us and you. But go ye rather to them that sell and buy for yourselves. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Verily I say unto you, I know you not. Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man shall come. Amen. So hapo mwanzo kabisa katika hii maandiko hapo wanasema kwamba then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins. Amen. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10. Amen. Na tukisonga hapo chini inatuambia kwamba katika wanawali 10, watano walikuwa pumbavu na watano walikuwa werevu. Amen. Now hapa katika upumbavu na werevu inajulikana mbona watano waitwa wapumbavu na wao wengine watano waitwa werevu. Ni kwamba ili fungu moja la watano walikuwa wapumbavu. Kwa nini? Walienda katika ile sherehe wakingoja bwana harusi wakiwa na taa zao, and I'm pretty sure ile time zilikuwa zile taa zinawaka, na pale mwanzo zote zilikuwa zinawaka, si kwamba zilikuwa zimezima. Lakini werevu na upumbavu hao hizi group mbili ni kwamba werevu walibeba mafuta ya akiba. Amen.
Amen.
Walikuwa na mafuta ya akiba. Ni kwamba ukiwa na something, ukiwa na kitu kiko akiba, ni kwamba wakati kile uko nacho kikiisha, uko na kingine cha kujazia pale. Amen. Lakini hao wapumbavu hawakuwa wamebeba mafuta ya akiba. So hata wale wenye magari unapata, unaweza kuwa uko na gari iko full tank, yes. But as you keep on driving, yale mafuta yanaisha. So kama umefika mahali ni kwa labda ni mahali hakuna petrol station ama hakuna mahali unaweza pata mafuta, kama una ya akiba ni kwamba utakwama. Na ndiposa huu ufalme umefananishwa na hawa wanawali 10, ni kwamba katika kanisa la leo tuko na Wakristo aina mbili. Amen.
Amen.
Wapo Wakristo wapumbavu na wapo Wakristo werevu. Amen. So ni kwamba ukikuwa Mkristo mpumbavu, kwa sababu katika hapa tukisema walikuwa na taa zao, amen, na wengine walikuwa na mafuta na wengine hawana mafuta. Amen. So both of us naamini kwamba ile siku tulipompokea Yesu taa zetu zilikuwa zimewashwa. Amen. So wewe kama Mkristo, you need to keep on working on your light. Ile taa isizime hadi bwana harusi atakapokuja. Haleluya.
Amen.
So Sisi tunaona kwamba hawa wanawali wametu represent sisi wa Kristo. Wewe kama Mkristo, endapo umeokolewa, amen, you need to keep on doing kile ambacho Mungu alikuokoa kwacho. Na yapo mambo ambayo, zipo kazi ambazo sisi kama Wakristo tumepewa. Wapo wahubiri, wapo wafanyikazi tu tofauti. Endapo wewe kama Mkristo utalala chini, utakaa chini, usahau kwamba ule kitu ulichoitiwa, mafuta yako yanaenda yakiisha. Amen. So tukiangalia katika wakati hizi harusi ilikuwa ni kwamba especially hata sasa hii ndivyo zinafanyika kwa wale ambao wamefanya harusi labda. Kuna wakati ambapo kule nyumbani especially kwa bwana harusi, ule usiku wa kungojea yule ama yule bwana, kuna time anaenda anaposwa kule, labda anaenda anapewa mke. Huku nyumbani huwa watu wamenyamaza nyamaza. Yaani huwa bado ile kiini cha ile sherehe hakijatambulika. Amen. So until wakati yule bwana atakuja na yule bibi, hapo unakuwa huko ni nini, shangwe na nderemo, kila mtu anafurahia. Lakini kabla yule bwana kukuja, huwa haiko nini, watu wamenyamaza nyamaza, hawaelewi kutaendaje. Sababu scenarios hutokea, unaweza fika kule uende upewe mke, upate mke amekimbia, Mr. Tsuma, utafanya nini? So ukirudi bila mke huku itakuwa ni huzuni. And hiyo time hiyo huwa hiyo watu sasa, hapo ndipo watu bado wako macho, so wanatamani huyu bwana time atakuja, wanataka kila mtu amuone. Though ni tofauti kwa sisi, kwa sababu unaenda na nini na unamwacha huko, unangoja upewe kanisani. Lakini huyu bwana ilikuwa hii time ukienda, ukishapewa mtu unakuja naye, na hapo ndipo sherehe zinaanza. Na kulingana na tamaduni za hao watu huo wakati ni kwamba ule wakati ule jamaa atakapokuja, tuseme ni kama ilikuwa ni boma, watu wale wote wako pale nje, mnaingia naye ndani, na baadaye milango inafungwa. So yeyote atakuja baada ya ile wakati ni kusema ni gate crasher, wewe hukualikwa. Amen. So hapo ndipo wanawali watano wanakosa kuingia harusini, sababu ule kipindi ambacho wale jamaa wanakuja, shangwe zinasikika, taa zao zimezima. Na naweza sema hii taa ni kama ni kitambulisho cha kusema wewe umealikwa. Kama taa yako haiwaki ni kusema wewe hujaalikwa hapo. So hivyo ndiposa, because kama ingekuwa ilikuwa ina lazima hizi taa ziwe zinawaka, then wangebaki pale wakaingia pamoja na bwana harusi. Hivyo basi ilibidi wakaomba mafuta kwa hao wanawali wengine watano, lakini wakamwambia yetu hayatatutosha bwana. So anawaambia nendeni mkanunue, nendeni kwa wauzaji. Na ile kipindi ambacho wameenda kwa wauzaji wananunua hadi wanarudi, wakapata milango imeshafungwa. Na wanaambiwa nini? Siwajui. Na hii ndio movie ambayo itakuwa wakati wa mwisho. Many of us were in churches. Amen. We proclaim and believe that Christ is the savior of our lives, but we have no oil. Amen. Our lamps are running out. Amen. Our lamps are running out. Roho wetu Mtakatifu, yule roho ambaye tulimpokea tulipompokea Yesu, anazizimia, anazima. Amen. And hiyo ni hatari sana kwa Mkristo. Amen. We should keep on working towards doing the work of God. Tujaribu sana Roho Mtakatifu wetu asitutoke kama Wakristo. Amen. So with these 10 virgins, the five wise and the five fools, huh? Ni kwamba katika Kristo, katika Wakristo wa leo, we have processors, professors and possessors. Amen. Professors, mostly the word professors comes from the word prophesy or to profess. Ni kutabiri. Wakati mtu anatabiri huwa ni maneno tu ambayo yatakuwa effective baadaye. Lakini wewe kama Mkristo wa leo haufai kuwa Mkristo wa maneno tu. Ukristo wako inafaa udhihirike katika matendo yako. Amen. Don't just be a professor. Be a professor and a possessor. Possessor ni mtu ambaye anamiliki kitu. Amen. Like right now, I possess this microphone. Amen. Nimepossess, nimeimiliki. Wewe hauna, mimi niko nayo. So hata mtu akiingia hapa, nani mwenye ako na microphone? Peter ndo ako na microphone. So I possess it. So we need to possess Christ and not just prophesy about him, but our actions should speak louder. Because even we are told that actions speak louder than words. Amen. So don't just be, usikuwe Mkristo wa maneno. Unaweza sema mimi nimeokoka, unajua nyimbo zote za Injili. Amen.
Matendo yetu. Amen. Matendo yetu yanazungumza kitu tofauti katika maisha yetu. Amen. Mama pale mtaani unajulikana kwamba wewe umeokofu, labda ibada zote ukosi, za katikati ya wiki kukitangazwa maombi upo. Lakini tukikuja pale mtaani labda tuchunguze hapa, maombea haya mama fulani ndo namba 1. And huyo ndio kwa kanisa akosi. Amen. You are a professor, not a possessor. Amen. Kijana, wewe umeokoka kweli, lakini usherati uko mbele. Amen. Wewe ni profesa, sio possessor. Kwa sababu Ukristo wako unafaa udhihirike katika matendo yako. Na ndiposa nakwambia kwamba siku ya mwisho wengi wetu tutafungiwa nje, simply as that. Na labda umeishi miaka yote, some of us tumezaliwa katika wokovu. Amen. Kwa waganga hatujaikanyaga, vilabu labda hatujakanyaga, lakini siku ya mwisho unajipata unafungiwa nje. Why? You are the foolish virgin. Amen. Umekuwa Mkristo mjinga. Amen. Yeah, it's not a good one, but tuko Wakristo wajinga, some of us. So wewe kama ni Mkristo mjinga, hebu jaribu sana. Jaribu sana. Na si ujaribu, you need to work on that. Hii ujinga itoke. You need to work on your lamps. Na not just your lamps iwake, no. You need to have extra oil. One of the prophets in Kenya tumesikia ametabiri mwisho wa dunia. Amen. Amesema kwamba mwisho wa dunia unakaribia. Ilikuwa tarehe ngapi?
Jana.
Tarehe 8.
Jana.
Ya, ilikuwa ni jana. Aha. So imagine like all these things. Wewe kama Mkristo unakaa hapo unaambiwa na yes, I know they are prophets. Yes, tunaheshimu, lakini wewe kama ni Mkristo mwerevu, something like that should not enter into your mind. Amen.
Amen.
I know iko siku ya dunia, ile siku utaenda ndio itakuwa mwisho wa dunia. Amen. Because you remember Sodom and Gomorrah. Amen. Ile wakati ile dhambi penye ilikuwa imekithiri katika Sodoma na Gomora, Yesu nini Mungu alituma moto ukawachoma. Amen. Na baada ya hapo God promised that hataangamiza dunia namna ile. Because iliangamizwa baada kwa gharika iliangamizwa. Kwa Sodoma na Gomora ikaangamizwa. And after that, hiyo ni kitu ambayo Mungu mwenyewe maandiko alipromise kwamba hataangamiza tena dunia namna ile. So yes, dhambi zitakuwa zimejaa, but everyone atahukumiwa wakati wake. Amen. Si kwamba tutakuja tutarambwa sote tuende. Amen. Maisha bado yataendelea. Ile siku utaenda ndio umeenda. Amen. But haijalishi, labda itaisha siku moja ama itaisha kila mtu wakati wake, lakini je, katika grupu mbili za Wakristo wewe uko upande gani? Amen. We are all virgins. Yes. We are all virgins. Lakini je, uko katika category gani? Are you among the possessors or the professors? Hallelujah.
Amen.
Yes. So now cha kushangaza ni kwamba kama venye kuna ngano mkulima mpanzi alipanda na baadaye akakuja akapata magugu. Amen. Yes. So but wale jamaa walipomwambia bana, kule tulipanda ngano lakini tunaona kitu kingine iko pale. Yule bwana wao kusema ng'oeni yale magugu. Amen. Ziliambiwa ziwachwe zote zikue during the time of harvest. Hapo ndipo mpanzi atachagua ngano na magugu kando. Amen. So we as the all Christians, sisi ni Wakristo sote, lakini sasa tumeachwa sote tunakuwa katika Kristo. Amen. All these the five wise and the five foolish. Wote tuko katika, yani tukitoka pale nje sote tunaitwa ni Wakristo. Amen. Sote ni Wakristo. Wewe either uko na mafuta extra ama uko hauna, lakini bado you are being known that you are a Christian. Amen. You are a Christian. But until then, a time shall come. Upo muda utafika ambapo tutakuwa separated. Amen. Just as the 10 virgins. Watano walimanage kuingia katika harusi na watano wakafungiwa nje. Upo muda. Yes, umeitwa Mkristo, umejulikana ni mtu mwenye unapenda Mungu zaidi. Eh? Lakini tofauti ipo, itajulikana.
Yes, wale wako na mafuta na wale wengine hawana. Amen. There is a time that shall come when we shall be separated. Amen. Tutatenganishwa. Amen. Yes, tumekuwa na jina, tumekuwa kanisani miaka mingi. Tumejulikana sisi ni wokovu. Lakini hiyo siku ya mwisho tutajulikana wewe kama ulikuwa Mkristo jina ama Ukristo wako ulikuwa unaambatana na matendo yako. Amen. So matendo ndiyo mafuta. Wewe kuwa Mkristo haijalishi, lakini matendo yako ndio yanadhihirisha kwamba je, wewe ni Mkristo uko na mafuta extra ama wewe tu ni ile yenye iko ndani yako tu. As time goes inaenda ikiisha, ikiisha ndio umeisha. Amen.
Amen.
So we should work. Inafaa tupambane sana kama Wakristo, taa zetu zisizime, na endapo taa zitakuwa zina nini, tukue na mafuta kando, tunaongeza. Because tukiangalia hata maisha yetu, kwa wale ambao labda mnafanya kazi ama ninio, the moment unapokea mshahara, amen, si kwamba unapiga budget full yote, unakula yote, unasema nitapata mshahara tarehe nyingine. Sometimes mishahara huchelewa. Amen. Mshahara huchelewa. Kwa wale ambao tumeajiriwa na tunapokea mwisho wa mwezi, mishahara huchelewa. So ile time labda umepanga bajeti yako tarehe 1 hadi tarehe 1. So you expect that tarehe 2 ikifika utakuwa umelipwa mshahara, uendeleze maisha yako. Amen. What if hiyo tarehe 1 ile mshahara usitoke? Ni kusema tarehe 2 utalala njaa, si ndio? Ama uende ukope. Lakini shida watu wa kukopa ndo sisi. Ukiniambia hata kama niko nayo nitakwambia hii hainitoshi. Amen. Hainitoshi nikugawie. Mimi pia mshahara wangu imechelewa. So how will you survive? So when you get your salary, katika budget zako zote kuna ingine inaitwa akiba. Amen. In case of anything, in case of emergency. Yes, umepanga budget yako vizuri, lakini lazima utenge kitu cha akiba. Amen. Si kwamba utachukua pesa yote ukanunue unga, ununue sukari, ununue nini, utenge fare yako. Je, ile siku ambayo unatarajia upokee ingine na isitokee, usipokee, utafanya nini? So some of us we are suffering. We are suffering and we are here working. Because wacha hii parable ya nini nao? Hata maisha yetu ya kinini ya Kikristo, maisha yetu ya kawaida ya duniani. Ili neno linatufunza kwamba tujifunze kuwa na akiba. Amen. Lazima uweke akiba. Hujui kesho itakuwaje. Kazi hupotea. Kazi nini? Watu hufutwa kazi, kampuni hufungwa. Amen. Je, ile kipindi cha kuwa nao you are jobless, hauna kazi, how will you survive? Amen. Yes, tunaishi katika ile unasema unategemea Mungu. Lakini Mungu si mjinga. Mungu alikuumba akakupatia akili fully. Amen. Akili yako mzuri kabisa. So yes, God will help you. I know you will pray, you will pray. But then unaambiwa wakati wa Mungu sio wakati wako. Amen. God has his own formula of working. Amen.
Amen.
Unaambiwa miaka 10 kwako inaweza kuwa mwaka mmoja kwa Mungu. Amen. Siku 20 kwako inaweza kuwa sekunde tu kwa Mungu. Now what if ile venye wewe umepanga Mungu akupangie, Mungu yeye ako na formula yake nyingine. Nao amekufanya ile ya labda ungoje mwezi mmoja, kwa Mungu ni miezi 12. Amen. So now, hebu imagine all these 12 months una survive aje? Amen. So as a Christian, you learn to kuwa na akiba. Amen. Just as the 10 virgins. 5 walikuwa na akiba, 5 hawakuwa na akiba. Na tunaona wale wenye walikosa akiba, hawakuwa na akiba, walifungiwa nje. Amen. Katika maisha yako kufungiwa nje ni kwamba hatujui, labda maybe huko mbele walipata neema, walilia labda wakasikizwa, lakini haijaandikwa katika maandiko, haijaandikwa. But maybe we never know. Yeah. So you as a Christian now, let's say labda walifunguliwa baadaye, lakini labda walifunguliwa ikiwa sherehe imeisha. So walishuhudia nini? Harusi imeisha, ndio unafunguliwa. So you as a Christian, you need to learn to keep, ukuwe na akiba. In anything you are doing, kuwa na akiba. Isikuwe akiba mbaya lakini, because some of us tunaweza sema, hii plan hii ikifail, naweza toka kule nje nikaangalie mababu nini. Hiyo si akiba. You are wasting yourself. Amen. Learn to stay strong. Jifunze kutulia tu katika Mungu, because mimi naweza sema ile mafuta ina burn out when you are going against God's will. Ule wakati ambapo wewe unaenda kinyume na Mungu, unaenda kinyume Na matarajio ya Mungu katika maisha yako, unaenda kinyume na kile ambacho Mungu amekuambia ufanye. Hivyo ndivyo your lamp inaisha, inaenda ikipungua. Amen. Neema hupunguisha pia. Yes, neema iko lakini neema huisha. Kuna wakati Paulo akiwa amedungwa mwiba kule, I think it's Corinthians or whatever there. Kuna wakati Paulo alimwambia Mungu, give me sufficient grace. Amen. Yes, because aliomba mwiba utolewe, lakini mwiba hukutolewa. So ilifika mahali maombi anaomba ni niongezee neema ya kubea hii nini, the pain of that knee. So kuna wakati neema kumbe hupungua labda. So inabidi tunakimbia tena kwa Mungu tunaomba neema zaidi. Amen. But let's not pray tufikie a situation like that. Wacha tuombe Mungu, tukue katika njia za Mungu. Amen. Tufanye ambavyo Mungu anatuagiza. Namna hiyo taa zetu zitaendelea kuwaka hadi ule wakati bwana harusi atakuja na kulichukua kanisa lake. Amen.
Amen.
Tuendelee kumwamini Mungu. Amen.
Amen.
In any capacity ile Mungu amekuwa, kama kuna kitu Mungu amekupatia kufanya katika nini? Katika the kingdom yake. Wewe kama ni mwimbaji, wewe kama ni mwombezi, wewe kama ni mtendakazi yote katika kanisa, because naamini hakunanga mtu aliokolewa aingie kanisani tu apashe kiti moto na atoke. Amen. And if you are that kind of a Christian, hebu jiangalie vizuri. Huduma ziko nyingi za kufanya katika kanisa. Amen. Si lazima ukuwa unafunga sana ama nini, but zipo mambo mengi ya kufanya. Wewe ukikuja hapo ukifagia kanisa, unaongeza mafuta. Hiyo ni mafuta ya akiba. Mtu anaweza kukudharau, lakini ujue ni mafuta ya akiba. Time comes when you will need that. Hiyo akiba itakusaidia. Wewe kama ni mtu una support ministry katika kutoa, katika kuombea huduma. Amen. I know wako wengine ni wanamuziki. The way you pambana na ile kinanda. Amen. Unazidi kuongeza ujuzi, unaongeza skills. Hiyo ni akiba. I know most people out there they play skillfully because some churches wanalipa hata wachezaji vyombo, wanalipanga wanamuziki. Amen. Na labda kuna kwingine watu hawalipwi, unasikia analalamika bana, mbona silipwi bana? Bro, hiyo ni akiba unajiwekea. Amen. Kuna wakati your lamp will be about to run out, na ile kitu yenye unafanya hapa itakuongezea mafuta. Na hapo ndipo utaingia ndani na kusherehekea na bwana harusi. Amen. May God bless you.